Hi, my name is Naima. Naishi Dar es Salaam. Nipo kwenye mahusiano lakini mahusiano yangu hayaeleweki. So, nimempata mtu. I mean, I got a friend ambaye nitamwangalia kama ana fit au kama fit. Tutaona. So, karibu.
All right.
Hi.
Hi, thank you. How are you?
I'm fine.
All right. How have you been?
What's cool? Karibu nyumbani.
All right, asante. Ni mbali kidogo.
Sikufikiria kama utakuja.
Na najua kuja it's a must. Kwa sababu wanasemaga nyuki wanafuata asali, right? So I just had to pull up for you. Yeah.
Karibu.
Thank you. All right, but I just wanted to tell you first, like, unajua ile siku, the first day that I saw you, kutoka siku ya so, I don't know what should I say, lakini ulikuwa all over me. So that's why nimekuwa na much effort ya kuja hapa ili niweze kuongea na wewe. Hayo.
Karibu.
But this is a big house.
Yeah, it's cool.
So unaishi mwenyewe?
Yeah, naishi mwenyewe.
Ah, all right.
Anything to eat, anything to drink.
Yeah, maybe just a glass of wine. Wow.
Yeah. Let me wash it for you.
All right. Nice, nice kitchen.
You like it?
Yeah, all right.
Take it.
All right. But this is too big. Anyway, thank you. Yeah.
Karibu.
Thank you.
So, tell me about yourself.
Mimi sipendagi kuwa mwongo actually, so napenda kuwa straight, right? Kwa sababu nikikudanganya sasa hivi baadaye afu ukagundua itakuwa sio kweli, utakuja kuumia sana. Mimi nina mahusiano but it's complicated, you know? Ndio maana naamini yule mtu ambaye nilikuwa naye sio sahihi kwangu. So that's why I'm trying to impress you, so I should be mine.
So, unatafuta mahusiano mapya kabla hujamaliza mahusiano ya zamani?
Okay, nikisema it's complicated maanake it's 50-50, alright? Kwamba naweza nika move on au nikabaki, lakini kubaki sio sana. Nikiweka kwenye asilimia, naweza nikasema kwenye kumove on na asilimia labda 80. Yeah.
Okay, I see.
Yeah, that's it.
It's cool.
Can you have a bite of an apple?
No. It's okay.
Alright, so that's it. And what about you?
Nipo kwenye mahusiano lakini still hayaeleweki. Sometimes yes, sometimes no. Sometimes tunaelewana, sometimes tunakosana. So inafanya sometimes nachanganyikiwa, sometimes mambo yangu nakuwa na stress, mambo yangu hayaendi vizuri. So just trying to focus on my life.
Alright.
Yeah. But do you think unaweza ukanishawishi?
Why not?
Really?
Yeah, you know, we boys kuna stages. Wengine kuna boys, kuna gentlemen, and then there's a man. So ukiachana na mavazi yangu, these are just clothes, right? But to be serious, I'm a gentleman. So I just want to take you all over the world, like we should travel. Nikuonyeshe popote ambapo mi naweza nikakufikisha. At least niweze pia kuprove kwamba I'm the right person for you.
Oh, I like money, I like a good life.
Yeah.
Napenda exposure.
Right.
Yeah. I like peace of mind.
All right. To my side, I can't say that I'm 100% perfect or I can fit what you want.
But I'll try to do everything for my queen, because you deserve a lot, you deserve everything. Yeah, it's so beautiful.
I deserve it.
You drive me crazy with that bag of money. All right, so okay, I just feel like you're tired standing. Can you sit here?
It's okay.
I should help you?
Yeah, kind of.
All right.
Oh,
This is
thank you.
Wow, that's so nice. All right, so have you ever played some games, something like that?
Yeah, I'm gani?
I know labda umecheza games mbalimbali, lakini mine is different.
How is it?
This special night that we are having here and I. All right. Hii inaitwa flip card game. Sijui kama umewaicheza.
Hivi ile siku ambayo tulikutana, like kitu gani ambacho kilikuwa so attractive to you mpaka ukaweza kushawishi ukanifuata?
Okay. You remember that day uliniomba nikurekodi, right?
Mm-hmm.
So nilipenda zile moment, like I wish niwe photographer wako forever.
Oh.
Yeah, 'cause and I just feel good. Nilikuwa na feel good the moment that I was recording you. So
Do you think sitaweza kukuchosha?
Huwezi nichosha.
All lifetime.
Yeah, as long as I'm happy and you're happy. Yeah. All right, so if it can game, kuna maswali ndani ya hii. All right? So ni kwamba mimi nitakuwa nakuuliza swali ambalo lipo kwenye kadi, unanijibu na wewe unachukua, unaniuliza na kujibu. Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Sure? Napenda unavyocheka serious. Let me try to open here. All right.
Inaonekana so funny like the last time. Inaonekana so funny like the last time.
The game.
Yeah.
Yeah, it's funny. But are you holding it? Au ni nishike?
You just hold it.
Alright, so mi kwa kuwa nimeshikilia, wewe ndo utakuwa wa kwanza kuchukua, afu utaniuliza. Lakini after hii game, promise me one thing. Kwa sababu maswali ambayo yako hapa sometimes mimi nitapenda kumweleza mtu ambaye nampenda sana. So actually the person is you. So hapa nisije nikananile nikakujibu kila kitu afu mwisho wa siku tukawa tena hatuna same interest, itakuwa so vizuri. Are you ready?
I'm ready.
And you promise?
Tutaona.
All right. Here we go.
The first one?
Yeah, take it.
Life. Swali linauliza, what was the lowest point of your life and how you did recover?
Okay. Yani kwa Kiswahili niseme kama muda ambao nilikuwa down sana and then nikaenda nikajipandisha tena juu, something like that. Alright, to be honest, ni kipindi ambacho nilipoteza baba yangu, that's it. I was so down. No. Nilikuwa down sana, yani niliumia, kila kitu kikawa hakiendi, and you know being a firstborn, so everything inakuwa changamoto actually. So, being a big brother, being there for my young sisters and brothers and my mom, ilikuwa ni hard time for me 'cause nilibeba majukumu ya baba yangu kwa muda ambao ulikuwa sio sahihi. So I was so down, lakini ilichukua pia muda yani kurecover.
Of course sio kwamba ndo ni mpaka sasa hivi, sio kwamba nimerecover 100%. Still yani nipo kwenye process ya kujirudisha kwa ambapo nilikuwa.
Ilikuwa lini?
It's just March, mwezi wa tatu. Yeah.
I'm very sorry to Just give me a hug.
Yeah, thank you. All right.
It's okay.
Oh, thank you.
It's okay.
Yeah, thank you so much. Thank you.
Sultan.
All right. I just got so emotional.
Oh. It's okay.
All right, so it's my turn, right? Tarehe. Okay, hii swali inauliza kwamba kama ingekuwa kwamba unipikie kitu kwa muda huu hapa, unaweza ukanipikia nini na kwa nini? Why? If you were to cook for me right now, what dish would you make and why? Kwa nini?
Ningekupikia biriani.
Biriani.
Yeah, biriani. Biriani ni aina ya chakula ambacho ni kitamu, pia ni kizuri. Kwa hiyo ningepika kwa ajili yako, hope ungeenjoy kwa sababu pia it's my favorite food too. Yeah.
That's so nice. Okay. Now I think it's your time. Okay, but biryani, I like it. I like it.
I like it.
Yeah.
Yeah.
Alright.
Ni nzuri.
Now it's your turn.
Swali linauliza like, what does a typical Friday night look like for you?
Yeah. All right. To my side, Fridays iwe typical kwangu. Actually, mi sio mtu ambaye na labda wa kutoka sana au kutumia labda niseme kwenda sehemu ambazo ni za public sana ambao kuna crowded, kuna watu wengi. Mi siko hivyo, ni Friday night. I just wish like I should be close to an angel ambaye ni wewe hapo. I just feel like I should be with you. I should spend all my Fridays with you each and every time.
Kwangu mimi to my side iko kidogo tofauti.
Alright.
Not si kila Friday zangu, si kila Ijumaa zangu napenda kuwa surrounded na watu. Sometimes napenda kutoka na kukaa sehemu ambapo ni niko peke yangu, just getting fresh air na kuangalia maisha yangu yanaendaje day by day. So kwako wewe naweza nikawa opposite, maana sitaweza kuwa na wewe all those Fridays.
Alright.
Hiyo naionaje kwa upande wako?
Yeah, it's cool kwa sababu kama umesema unataka kukaa sehemu ambayo unataka kumeditate. Na ujue kwamba tukiwa kwenye mahusiano sio lazima like every time tuko pamoja. So vizuri pia sometimes, inakuwa kama tunakuwa overdosed. So watu mkiwa close sana kwa muda mrefu, kuna baadhi ya vitu ambavyo labda mngevikwepa, lakini kwa sababu ya ule ukarimu tena every time, yani mko close close close, yani inakuwa tena so vizuri. So kuna muda pia Yesu nataka kumeditate, unifikirie hivo. Mi siwezi nikakuzuia. If watu wakisema you wanna have a trip to Zanzibar, labda ukameditate for a week, you wanna be on your own, yeah, you're gonna be there.
That's cool.
Yeah, that's
You look gentle na napenda wanaume ambao ni gentleman, napenda wanaume ambao wanajiamini. Mahusiano yangu ya nyuma nilikuwa na mtu ambaye so insecure, yani hawezi kuniruhusu kuwa na maisha yangu nje ya maisha yetu. You get me? Like kuwa na kukaa mwenyewe, doing my things. Yani very insecure. So you look gentle. I like it.
Yeah, thank you.
Yeah, that's cute.
All right, so that was your turn or mine? It's my turn.
I just forget it.
All right. Okay. Tell me something I'd be surprised to know about you. Yaani uniambie kitu ambacho nitakuwa surprised nikijua kuhusu wewe. Ni kitu gani?
Oh.
Yeah.
Kitu ambacho naweza nikakwambia maybe ukawa surprise maybe kidogo, lakini most of the time nikiwa ninapenda kuongea, watu wengi wanakuwa surprise. Nimejenga nyumba, nina nyumba yangu iko German.
Wow.
Yeah.
Yeah, that's a big move. Congratulations.
Thank you. Sure.
Nice. That's nice.
Nina nyumba yangu tu niko pale. Sometimes nikienda nje nakaa kule. Yeah. It's cool.
So like, why did you choose German, like to have the house there?
German nilikuwa nafanya kazi kule. Nilikuwa kule almost for 3 years. Nilikuwa nafanya kazi kule. So nilipopata pesa I decided to invest na nikaamua kujenga. Yeah. So there is a house up there.
All right. That's so impressive.
How about you? Una any investment umefanya?
Yeah, but it's here in Tanzania. But it's my dream and to make it global, right? Yeah, nahitaji kufika mbali, biashara yangu ifike mbali actually. I have a product. So natamani sana hiyo product yangu iwe worldwide. So I'm working on it, putting much effort on it, just hoping that one day, yes.
Hizo ambazo ziko Tanzania ni kama nini na nini?
Okay, I have products ambazo nauzaga kwenye supermarkets, like it's like I'm a supply na bites, na lishe na pia unyu ambao na supply kule. So I have different supermarkets ambazo na supply, lakini I just want to take it to another level.
Okay.
That's it.
That's cool.
Yeah. That's it. Now I think it's your turn.
You need a drink?
A drink?
Maybe? Mm-hmm.
No, yes, of course. No, we are talking.
Really?
It's feel like camera.
Can you help me that one?
Oh, right.
Saidia glasi zile pale.
Like this one or that one?
Any?
All right, let me just get this.
Oh, that's cool.
Oh, that's why you need me.
I see. Naomba na ile then hii hapa tuirudishe.
Na ile nyingine.
Mm.
All right. No. That's so you love Dompo?
Yeah, sure. Don't you? Don't you like it?
I do anything for my queen. So yeah.
So open hand.
All right. This one we've already worked on it, so I think now. Here we oh, let me just help you so you like, even though I don't know. I think that's enough for you. I don't want you to get high. I just want to make sure that you're safe. Yeah. But that's it. You like my t-shirt? My pen?
Yes, it's good. So, cheers.
All right, so Cheers, man. For the night that we're having here and I.
Yeah.
All right, so let's drink it up for it. All right. All right. You still wanna sit? Bado unahitaji kukaa?
No.
All right, so tunaendelea. I think it's your turn.
Then from the question side, from 1 to 10, how could you rate yourself as a potential spouse? Explain.
As a potential Sports.
Spouse. Yeah.
Let me see. Spouse. Okay. All right, out of 10. Well, out of 10 naweza nikaliweka kwenye 10. 10 over 10. Kwa sababu ya potential ambayo niko nayo kuwa a real spouse kwako au kwa mtu yoyote au kwako wewe. Mimi ni mtu ambaye for now niko tayari kusettle kwenye mahusiano, right? Niwe na mtu ambaye nitamwita mwanamke wangu, nitamwita my wife, ambaye atakuwa the mother for my kids. Yeah, niko tayari kuvumilia kwa chochote ambacho nitakuwa nacho, nitajaliwa kumsikiliza mwanamke wangu anataka nini hivyo. So I think naweza nikajirate 10 out of 10 on that one. Yeah.
Okay.
Na kingine?
Maybe cha kuongezea, as you know me, umeniona, right? Uliniona, right? Umeiona nyumba yangu and magari yangu pale chini, right?
Yeah, I've seen them.
Yeah, I'm just a blessed girl ambaye nina maisha mazuri somehow, ninaweza kujisimamia, but still not enough kwamba sihitaji mwanaume wa kuweza kunipa vitu ambavyo navitaka. So nafasi ya mwanaume natamani iwe pale.
Alright.
Yeah.
Yeah, ndio maana nimekuambia mimi najirate 10 out of 10 kwa sababu niko tayari kufanya chochote for my woman.
Kama ni hivyo then cheers. Said. You're cool.
Thank you. It's my turn, right? No, this time I should take the down. Okay. Yaani mpenzi wako, right? Au mwanaume wako alikuwa kazini, right? Sasa kule kazini amekwazika au amemkwaza, amerudi nyumbani, unamcalm down vipi yani?
Oh.
Au unamfanyaje ili calm down au utamwambia nini?
Oh. Kama mwanaume wangu amekwazika maybe na vitu ambavyo vimemtokea kazini or wherever, njiani, wherever, after coming into my house, the first thing nakuwa napenda ku hug inashusha temper, lakini pia going to shower. Najua maji yanasaidia. Yanasaidia spiritually, yanasaidia physically. After there itabidi ale chakula, then atachagua ni chakula gani ambacho he likely. Na by the way, nina tabia ya kujali sana mwanaume wangu, so anajua tu akitoka huko lazima tu atakuwa hayuko sawa. Kwa hiyo hiyo sio tu kwa siku moja, bali itakuwa ni daily routine. Kama nikiwa na mwanaume, ratiba zangu zinakuwa ndani ya mwanaume wangu. So hata kama hajanikuta, lakini kuna namna ambavyo tutakutana kabla ya, yeah. Okay. What's important to you? Sex or intimacy?
Sex or intimacy. Alright. Okay, kwanza nikiongelea sex ni direct, unajua what it mean. Lakini kwenye intimacy kuna vitu vingi sana vile. For example, kuna spiritual intimacy. Hiyo kuna labda we na mimi kama tuna the same religious beliefs, labda wewe kama Ni Christian, mi pia Christian, au wewe ni Muslim, mi pia Muslim. That's a spiritual. Sasa tukija kwenye emotional, I mean physical. Physical ni ile ambayo sex iko hapo hapo kwenye physical intimacy. Kuna sex, kuna zile cuddling, kuna vitu mbalimbali. So for that, the best for me is intimacy. You can't go directly to sex. Yeah, sure. Anything else?
Nothing.
All right, then I think it's my time. Yeah, so ili linauliza kwamba who's the most important person in your life beside a family member and why? Yani ni mtu gani ambayo ni muhimu kwako ambayo sio familia kabisa, wa kifamilia hiyo, na kwa nini ni important kwako, ana umuhimu gani kwako?
Mtu ambaye ni important kwangu ukiachana na familia anafuatana na mwanaume wangu.
Yeah.
Yeah, that person is very important wangu kwa sababu huyu ni mtu ambaye naishi naye nyumbani.
All right.
Huyu ni mtu ambaye ananijua mimi kwa undani, lakini pia huyu ni mtu ambaye nashare naye hadi kitanda. So nisipomjali yeye au nisipokuwa makini kwenye kumchagua yeye au nisipompenda yeye, it means yeye amebeba 50% ya maisha yangu, no?
Yeah, ni kweli. That's true.
So another person ambaye nampenda apart from, it's my man.
Can I get a hug?
Really? It's okay. Wow, that's cool.
Right. Well, I just feel like I should. Yeah. Anyway, the next question is your turn.
The question said, do you believe in living together before marriage? Why? Or why not? Unaamini kwenye kuishi pamoja kabla ya ndoa?
Kabla ya kuoana. All right. Yeah, naamini kwa hilo. Kwa sababu gani? Ile moment ambayo mtu unakuwa naye kabla hamjaoana, mnakuwa kama mnafanya practice ya maisha ambayo mtaishi in the reality mkioana, sawa. So ile in short tunaweza tukasema ni courtship. Ni muda ambao wewe unamjua yule mwenzako, right? Kwamba okay, nikifanya hiki anakuwaje? Ngoja leo nirudi saa 6 nione atafanya nini. Yaani unakuwa una learn, yaani unajifunza vitu kupitia ule muda ambao hamjaoana. Mkioana unakuwa tayari umejua kwamba nikifanya hiki ni red card, nikifanya hiki kule mama la mama anaenda kunishautia au anaenda kupanic. So ni muda mzuri sana kwa sababu mtu unakuwa unajifunza vitu ambavyo mwenzako hapendi in short. Kwa sababu nikisema tu haya tumekutana labda ile tu kwenye mahusiano yetu tulikuwa tunakutana tu vichochoroni, haya tunaenda sijui date, tunaenda kula, tunarudi, ile haitoshi mimi kukujua wewe. Ndio maana unaweza ukashangaa kwamba tumeoana, watu wanaachana ndani ya mwezi mmoja kwa sababu hawajawahi kuishi pamoja, ni ile kama yani practically, you see?
Kwa upande wangu imekaa tofauti kidogo. Kwani nikuulize maybe swali, nilete kwa njia ya swali.
Right.
Kwani hatuwezi kuwa kwenye mahusiano kabla hatujaoana, alafu ukawa unakuja kwangu for some days, then na mimi nakaa nakuja kwako for some days, lakini sio mimi nahamia kwako moja kwa moja na wewe unahamia kwangu moja kwa moja, kwa sababu hiyo haijakaa sawa. At the end of time we are human being. At the end of time bado tupo kwenye uchumba. So kuna muda I need to have my space. Sometimes nikikaa nijue is he the right person? Umeona?
Au unapoteza time.
Au napoteza time. Lakini pia we are human being. Mi napenda kuangalia mbali zaidi. Sio mahusiano yote yali succeed. Kuna mengine yalifikia hadi 90% then yakaisha.
Yeah, then yakashuka. Yeah.
So it's better kama una kwako naye nawe una kwako, I mean kila mtu ana kwake, Inakuwa ni rahisi ku half back. Yeah. Kwa hiyo kwa upande wangu that doesn't work.
Alright, I think naweza nika agree na wewe, lakini kwa upande wangu nilikuwa naona hivyo, lakini wewe pia ulichoongea ni sahihi kabisa na ni perfect, ina make sense. Yes. Gotcha. I think I have the last question for you. We can't finish this cast today. So nitamaliza na hili la mwisho ambalo linakuja kwako. I think hili umenijibu, lakini nitakuuliza. Nasema hivi, muda wa wewe kuwa peke yako una umuhimu gani? Na unaweza ukakaa kwenye mahusiano na mtu ambaye ana different opinion na wewe, labda unataka kuwa peke yako, anasema hapana, tutakuwa wote. Wewe upo tayari kukaa na mtu kama huyo?
Nilikwambia nyuma before kwamba mahusiano niliyotoka ni mahusiano ambayo a man, he was so insecure.
All right.
I don't like that. Na sipendi mwanaume ambaye he's so insecure. Napenda mwanaume ambaye anajiamini kwa sababu pia najijua kitu ambacho nakifanya. So kwenye kujiamini pia natumaini utamwamini pia mtu wako. Kwa nikisema nenda sehemu fulani, maybe unaweza tukaenda ukanipeleka, then nikakaa, baada hapo nikakupigia simu, then I'm done, ukaja kunichukua. Things like that.
I think that's what I told you again, that I can just take you there, or maybe if you want to go to Zanzibar, babe, how much? Babe, it's 1 million. I give you, you go. Maybe I'm done. You're coming. Anyway,
That's cute.
Thanks for inviting me here. I've enjoyed your time. Yeah, and natamani sana like tukae hapa forever, lakini ndo hivyo. I think until next time, that's when we can make it up to each other.
Next time.
Yeah. But before this, can I just have a 360?
Oh, maybe next time.
No, like I just want to have it.
Nimefurahi kuwa na wewe.
Okay, All right.
You're cool.